Mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Rasmi tumeshuhudia uzi umezinduliwa rasmi. Kwanza umeupokeaje uzi wenyewe?
Uzi tumeupokea kwa bashasha kwa sababu ni jezi zetu. Kwa hiyo tumezipokea kwa bashasha. Leo tumeweka historia ya kushuhudia jezi ambazo zinatengenezwa na Diadora zimeingia ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Simba imekuwa ni klabu ya kwanza kutengenezewa jezi na kampuni kubwa duniani, Diadora. Kwa hiyo tumezipokea kwa bashasha, tumeweka historia mashabiki wa Simba tuliohudhuria katika hafla ya leo.
JB, baada ya jezi kutambulishwa kwanza, amezielezea mwenyewe Jayrutty ubora wake na utofauti na jezi zingine. Hebu tuje kwenye ule utofauti kwanza na jezi zingine.
Utofauti kwanza, unajua ubora wa jezi unaangalia kwanza kwenye kitambaa, aina ya kitambaa kilichotumika katika kuitengenezea nini jezi. Jayrutty mwenyewe amesema kabisa kwamba aina ya kitambaa kilichotengenezea jezi za Simba hakina tofauti na kitambaa kilichotengenezea jezi za Arsenal, jezi za Manchester, jezi za Chelsea. Kwa hiyo kitambaa ni cha aina moja. Sasa hivi unajua wenzetu duniani kikitoka kia aina fulani ya kitambaa basi watu wanatembea nacho. Kwa hiyo na sisi tumetembea na kitambaa hicho hicho, ndio Jayrutty alichofanya nini, alichozungumza. Ukija vile vile designation yake kuna kama Simba hapo. Sawa, kwa hiyo Simba amekuwepo katika nini, katika background ya nini, ya jezi ya Simba. Alafu hata ukiangalia aina ya arrangement ya rangi vile vile rangi ziko vizuri. Ukiangalia protectionism policy vile vile iko vizuri, kwa sababu wewe kama mwana Simba ukienda ukitaka kwenda kununua jezi, kitu cha kwanza unatakiwa ukaangalia ile bako. Ukishakiona kile bako, chukua simu yako swap and then itakupa neno nini, Diadora. Umeelewa bwana eh? From Italy. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba hii jezi ni original. Kwa hiyo utakuwa uipi hasara nini? Uipi hasara klabu yako na umpi hasara sawa mwekezaji wako ambaye aliwekeza katika nini? Katika merchandise ya timu.
Yalizungumzwa mengi kabla ya uzinduzi wenyewe wa hizi jezi, mara baada ya jezi baadhi picha zake kuweza kuvuja. Finally tumezishuhudia jezi zenyewe zinafanania na zile jezi ambazo zimevuja. Hebu tulizungumze kwanza hili.
Unajua kikubwa tunachokiangalia unaposema kitu kwamba ndo hichi, maana yake hata tungepata ile bako, kwa sababu zile jezi zilizovuja hata bako ile haionekani, na ndio maana tukawaambia jezi za Simba zote zikawa hizi, kwa sababu unaposema kitu kimevuja maana yake upate uhalisia wa kile kitu. Kama vile mtihani unavyovuja, mtihani ukivuja maana yake kama ukiwa wenyewe basi wa serikali inafanya nini, inaelisha nini na mtihani wenyewe, mnakuja mnafanya kipindi kingine kinachofanya nini kijacho. Lakini wale walichofanya wametoa taswira sawa, taswira nini ya zile jezi, sio jezi za nini, jezi za Simba. Lakini leo ndo tumezishuhudia jezi za Simba halisi ambazo zimezinduliwa sawa leo katika ukumbi wa nini wa Superdome hapa nini hapa Masaki.
Umezungumza vizuri kuhusiana na taswira ambayo imeonekana kama ilivyokuwa kwenye zile jezi zilizovuja. Unadhani nini hasa kinapelekea hili jambo kujitokeza? Usiri unakosekana kwenye hivi vilabu ama watu waliomo ndani ya vilabu wanashindwa kuwa waaminifu hadi kutoa jezi hizi hadharani?
Hakuna vitambaa kama vita ya uchumi, ni mashindano tu ya kibiashara, kwa sababu ile ni tenda na ilitangazwa, kuna watu aina mbalimbali waligombania, lakini mwisho wa siku Jayrutty ndo ameibuka nini mshindi wa ile tenda. Sasa matokeo yake wale walioshindwa wanakosa tolerance, matokeo yake ndo wanaingia kufanya vitu vya kipuzi kama hivyo. Na kama unavyofahamu hizi jezi sio kama Jayrutty katengenezea nyumbani kwake au chumbani. Jezi hizi zimetengenezwa katika manchi mbalimbali. Kwa hiyo matokeo yake kule watu wanakuwa wanafanya nini, wanavujisha kwa ile taswira jezi inakuwa inafanya inapatikana, ingawa inakuwa sio ile, kwa sababu barcode inakuwa tofauti, lakini taswira ya ile jezi inakuwa inafanya nini, inapatikana kirahisi. Lakini kikubwa mimi nadhani hii ni mwanzo. Changamoto zinafanya nini katika biashara yote, changamoto lazima zinakuwepo. Nadhani atakuja atafanya nini, atadhibiti hilo swala na ile swala litakuwa linafanya nini, litapotea. Lakini uwezo ukaanza kushika uchawi, si viongozi si nani, ni vitu ambavyo havifanyi nini, uwezo ukafanya nini, ukavizungumzia vitu kama hivyo. Ni mashindano tu ya kibiashara baina ya watu waliokosa tenda na aliyepata wakutaka kumwangusha yule aliyefanya nini, aliyepata tenda.
Kuna jezi rangi tatu pale tumezishuhudia, nyeupe, nyekundu pamoja na blue. Jicho lako limeona rangi gani hasa ambayo imekuvutia?
Jezi mama ya Simba ni jezi nyekundu. Yaani hiyo ndio jezi mama ya nini ya Simba, lakini jezi zote mimi naona ni kali. Third kit blue ni kali, white ni kali ya away, ya home ambao ni red nayo vile vile ni kali, kwa sababu red ndio siku zote ndio jezi ya maangamizi pindi tunapotaka kwenda kumnyonga mtu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kuna watu walizungumzia zile jezi za pre-season zilikuwa jezi kali sana. Unadhani pia zilikuwa zinastahili kuwekwa kwenye hizi jezi za ligi kuu msimu huu tofauti na hizi ambazo zimetambulishwa leo hii?
Mimi nadhani jezi zote ziko vizuri. Jezi zote ziko vizuri, umeelewa bwana eh? Kwa sababu jezi zile za pre-season zile zilikuwa plain Plain sana, huwezi ukafananisha na designation iliyofanyika katika nini, katika hizi jezi za msimu. Lakini jezi zote kiuasilia, jezi zote ni nini? Ni kali, na jezi zote ni jezi za nini? Jezi za Simba.
Tuzungumzie tukio zima la leo la uzinduzi, namna ambavyo limeanza hadi kutamatika, jezi zenyewe kuwekwa hadharani, limekuwa la tofauti kiasi gani na matukio ambayo yamepita?
Limekuwa tofauti kwa sababu miaka ya nyuma tulienda kuzindua jezi Mlima Kilimanjaro, tukaenda tukazindua jezi Mikumi kwenye mbuga za wanyama. Nowadays sasa hivi tumezindua jezi tukiwa ndani ya ukumbi wa Superdome na watu wamelipia viingilio, especially watu waliolipa $100. Kuna watu wamelipa 250,000 ambao ni sawa na $100, kuna watu wamelipa 200,000, kuna watu wamelipa 150,000. Inategemea na sawa na mfuko wako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika sawa katika nchi yetu ya Tanzania na East Africa kwa nini? Kwa ujumla. Kwa hiyo Simba kila miaka inavyokuja, Simba huwa wanakuja tofauti, wanabadilika badilika kama kinyonga. Kwa hiyo leo tumekuja hivi, basi mwakani tunaweza tukaja kivingine zaidi. Lakini kikubwa ni kupongeza uongozi wetu, kupongeza uongozi wa Jayrutty ambao wameandaa hafla hii pamoja na viongozi wa nini? Viongozi wa Simba. Wanatofautisha sawa baina ya Simba na vilabu nini? Vilabu vingine. Lakini kuna wale ambao wanapenda kuiga, katazwi waje waige, umeelewa bwana ili tupate kufanya nini, kuendelea, tusiwe peke yetu, kwa sababu sisi tayari hii tushaiacha, tunahamia kwenye phase nyingine. Kwa hiyo hii sasa tunawaachia wao wafanye nini, wachukue. Kama jana umeona tumeenda zetu wapi? Iringa kwenda kuzindua nini kampeni, lakini baadaye tukaona ndugu zetu nao baada ya masaa machache wameiga nao wamechukua magari wanaelekea wapi? Mbeya kwenda kuzindua nini? Kwenda kuzindua siku ya nini? Siku ya mwananchi. Kwa hiyo hata hii nao wasione tabu, wanaweza wakazindua tena jezi kwa mara ya pili.
Kulikuwa kuna kampeni mbalimbali kuhusiana na baadhi ya mashabiki wa Simba kutokununua jezi na kutokwenda kwenye siku ya Simba Day. Tayari jezi zimezinduliwa. Neno gani la kuambia hivi sasa ambao bado wana imani hizo ama wana misimamo hiyo?
Mimi nadhani hili limeshapita tayari, na kuna mmoja tumeona jana alikuwa anaomba msamaha na hata leo hapa amekuja, bahati mbaya bado msamaha wake haujapokelewa, maneno akawa ametolewa hapa. Na hii iwe funzo, waone uwezo kitu kilichomkuta. Inatakiwa iwe funzo, tusiwe na kauli za kipumbavu, tunatakiwa tuwe na tolerance katika nini? Katika mpira. Sio pindi timu inapopotea basi timu inakuwa ya mtu fulani, timu ikishinda timu inakuwa ya mtu fulani, au timu inakuwa ya kwetu wote. Kwa hiyo kikubwa tuwe na tolerance pindi anapotokea matokeo mabaya, basi tuwe watu wa mpira. Sawa, tukosoe, lakini sio kuanza kuongea vitu visivyokuwa na nini, visivyokuwa na msingi. Lakini kikubwa fundisho limepatikana, amekuja hapa bwana Dr. Mo amefanya nini? Ametolewa. Sawa, atakuwa asifanye nini, asihusike, kwa sababu wao ndio walikuwa wanachochea kwamba jezi zisinunuliwe na watu wasije kwenye Simba nini, Simba Day. Lakini kikubwa wana Simba ni welevu, wana akili timamu, ni mashabiki ambao wanaojielewa. Umeelewa bwana? Lakini kila watu wanazigombania sasa hivi jezi madukani.
Baada ya jezi kuzinduliwa, kituo kinachofuata ni Simba Day.
Simba Day ambayo inakuwa ni kampeni zinaendelea.
Tuizungumze kidogo.
Tulishaanzia Iringa, leo tumepumzika, tumekuja hapa Superdome. Kesho hamasa zinaendelea Jumanne kuelekea mpaka siku ya nini? Mpaka siku ya hitimisho ya Simba nini? Simba Day. Kwa hiyo hapa mwana Simba hakuna kulala, hakuna kuchoka. Macho yawe mekundu kama mchawi, lakini siku zote mpaka tutimize azma yetu, tumalize siku ya nini? Siku ya Simba Day.
Nini kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba jezi ya Simba ni kama matambala?
Waone sasa ya kwao ndo matambala ya medoda huko mtaani. Yaani kitu chochote unaambua kizuri kinafanya nini? Kinajiuza, kibaya kinafanya nini? Kinajitembeza. Sasa angalie spidi ya jezi ya Simba kuanzia sasa hivi usiku. Watu wanazigombania, watu wanazipapania huko. Lakini wao mpaka sasa hivi Karume pale kwangu jezi zimetungikwa zinauzwa barabarani. Ni aibu kubwa. Kabla ya siku ya nini? Siku ya nini ya mwananchi, tayari jezi ziko barabarani zimetungikwa zinauzwa na bei ishashuka kutoka 45 40 mpaka 35 mpaka 32. Lakini jezi ya Simba mpaka sasa hivi watu wanaigombania. Tutaangalia nani atakuwa amefanya nini, ameuza jezi nyingi msimu huu. Na Simba lazima msimu huu atachukua rekodi ya kuuza jezi nyingi. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu ya Posta. Shirika la Posta ni shirika ambalo nchi nzima wana branch. Kwa hiyo kupitia branch hizi za Posta basi mashabiki wa Simba jezi zitawafikia haraka. Hivi ninavyokuambia, asubuhi tu kukikucha tayari jezi zitakuwa zimetapakaa Tanzania nzima. Na maduka haya mjini kote sasa hivi jezi zinaendelea kuuzwa na watu wanaendelea kufanya nini? Kuzipapania jezi za Simba.
Kwenye hili hebu tuzungumzie, wameweka kitu cha kuthibitisha kwamba jezi ni original. Itasaidia kiasi gani kuzuia zile jezi feki?
Hii itasaidia. Mara nyingi wa watu wanaongea tu, lakini hii kwa Jayrutty mimi mwenyewe nimeimprove. Hii mimi nimeimprove na ni kweli ile barcode.
Unachukua simu yako, una sapu inakupeleka kwenye mtandao wa Diadora moja kwa moja. Kwa hiyo ukitaka kununua jezi feki ni wewe mwenyewe ambao utaenda utaiasili nini klabu yako na utamwasili mwekezaji, tutashindwa kupata vile vitu alivyofanya alivyotuahidi. Ili tupate uhakika kabla hujanunua, basi nenda kafanya nini, kaangalia ile barcode, swap and then utajua kama hii ni original au nini, hii ni fake. Na kama ni fake basi watakuwa udili naye.